Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesisitiza kwamba serikali haizingatii na wala haitozingatia siasa katika usambazaji wa rasilimali humu nchini. Akizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za kusaidia kanisa huko Nyakach katika kaunti ya Kisumu, mbunge huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti na ugavi wa mapato amesema kilimo na elimu vitaendelea kupewa kipaumbele katika serikali ya Kenya Kwanza.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amepuuzilia mbali dhana kwamba baadhi ya maeneo huenda yakaachwa nyuma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Akizungumza katika eneo la Nyakach katika kaunti ya Kisumu, Nyoro amesema serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kuna chakula cha kutosha nchini.
Sisi hatubagui Mwakenya. Kama ni ugawaji wa pesa ya budget, vile tunagawa ya kaunti zingine zote, ndio tunagawa katika kaunti zile zingine zote. Pesa tunagawia all the 47 counties. We look at Kenyans as all deserving Kenyans, kwa sababu Wakenya wote wanalipa kodi.
Nyoro aliyesema hayo huku mjadala ukizagaa kuhusu urithi wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya.
Wale wako na vita na vitina kidogo kidogo ya pesa 8, tunawaambia shetani afanya nini? Wafanyie wananchi kazi. Wako na kazi mingi ya kufanyia wananchi.
Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Kiringa alisema bunge litapitisha mswada wa mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu hivi karibuni ili kuepusha kesi mahakamani.
Pale bungeni tarehe 13 tutakuwa katika mstari wa mbele kutengeneza sheria sawa sawa, sheria ambayo itakuwa constitutional, na tunapongeza kamati ya housing na kamati ya finance.
Haya yanajiri huku baadhi ya wanasiasa kutoka muungano wa Azimio wakiapa kutounga mkono mswada huo.
Wenye tutapiga no, hata wakitushinda, na we will make sure we do roll call voting so that you see your member of parliament.
What is affordable about that house? And I'm saying with authority, so mimi ni mtu wa mjengo, mimi ni mtu, I'm an architect. There is nothing affordable about those houses.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika eneo la Limuru wakati wa hafla ya kuchangisha pesa kwa ujenzi wa ua wa kanisa moja eneo hilo. Hayo yakijiri, mbunge wa Mavoko Patrick Makau ametoa wito kwa serikali kutoa mafunzo upya kwa walimu wa mtaala wa umilisi CBC, akidai kuna pengo za wazi katika mtaala huo mpya.
Mashule yetu, mumeona watoto hapa wanasema hao ni wa junior secondary school, na ukiangalia hiyo curriculum ya CBC bado walimu hawajapata masomo mwafaka ya kufunza hawa watoto.
Alizungumza wakati alipoipokeza shule ya upili ya Kyumbi basi la shule.